Naam, moja kwa moja basi katika sehemu ya pita pita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha niweze kupasha tu ni yepi ambayo basi yameweza kujiri ama nilipatana yepi. Nilivuka kwanza nikaona wacha nisianzie hapa nchini Kenya, nikaenda kule ugaibuni, kule maeneo kule India. India, konda konda hapa Wahindi kule. Na nilipofika kule India, kuna polisi kule India wameanzisha uchunguzi kufuatia tukio ambapo basi wasichana sita wachanga walivuliwa mavazi yao kusimamishwa hadharani mbele ya watu kama sehemu ya tambiko la kuvutia mvua. Yaani mnachukua wasichana wenyewe wadogo wadogo, wachanga umri, kiumri, alafu mnaenda mbele ya watu mnawavua mavazi yote. Wasichana wadogo tu wa Sunday school na kadhalika. Alafu mnawavua mavazi, wanakaa mbele ya watu. Ati hiyo ni njia mojawapo ya kuvutia mvua. Kabisa. Kama kungekuwa na jamaa fulani hapa angesema saitani. Hiyo ni tabia gani hiyo? Yaani mnavua watu wenyewe mavazi ili muite mvua. Okay. Kwa hivyo wenye alifanya tabia hiyo basi wanatafutwa na maafisa wa polisi wa kule nchini India. Na nikatoka kule basi nikasema acha nirudi hapa nchini Kenya, nikaenda katika eneo la kule, nilianzia eneo la kule hapa Nairobi Kangemi, nikaanzia hapa Nairobi Kangemi ambapo basi kuna kisa kimoja kilitokea ambapo inasemekana kuna jamaa mmoja, jirani mmoja alikuwa anavurugana na mke wake sana, wanasumbuana kila wakati, wanagombana, wanapigana wakati mwingine na kadhalika. Kwa hivyo jirani mwema akaamua kujitokeza, akasema wacha niende nijaribu kusuluhisha. La ajabu ni kwamba wanasema watu wawili ambao wanapendana mambo yao, jaribu kuingilia utashangaa. Kwa hivyo alipoenda akajaribu kusuluhisha, kilichofanyika ni kwamba makosa ikabadilika, kumbe ni yeye ndiye ako na nia mbaya. Alichapwa na mke na mume, wakatandika huyu jirani ambaye na huyu jirani alikuwa ni single, mtu ambaye ako single, alinyoroshwa, alipewa kichapo. Mambo ya wawili, chunga sana, usijiingize ndani, unaweza ukajipata pabaya. Kwa hiyo basi niruhusu nifike pale mpendwa msikilizaji, lakini pia kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo la Shianda kule Mumias ambapo wakazi walijionea kisanga mhubiri mmoja alipomgombeza vikali mshirika wake akimdai deni la maziwa ya shilingi 100. Mhubiri anapigia mshirika kelele. Na, sijui yafaa kuwe na biashara kati ya pasta na washirika wake ama maana huyu basi amekopa maziwa ya pasta alafu amekataa kulipa 100 shillings. Na hata huyo mtu niko sure kama 100 shillings atoi, hata sadaka anatoa kweli. Ai, okay. Nimeacha. Ni wapi? Kule Mumias, eneo la Shianda. Haya. Acha niachie pale mpendwa msikilizaji, ni katika zile pita pita za kwangu nami VMM. Lipi limekubamba zaidi, tuzidi kusemezana zaidi. Na make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, alafu ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, click notification bell, weka comment yako hapa chini nijuze lipi limekubamba zaidi tunapozidi kwa pamoja. Lakini kwa sasa basi niruhusu tumalizie kwenye mazungumzo bayana kwanza. Na moja kwa moja basi ninapomalizia pale mpendwa msikilizaji, baada ya kujuza hayo kidogo pale naona kuna mmoja anasema hello Victor, tabia nyingine ni kwamba ni vile mmerent nyumba nyinyi nyote, unapata mtu anaoga kwa nyumba, maji inatiririka ikikuja kwa mlango wako, na ni Baba Bridget, yani maji inaenda kwako na ashtuki hata apanguzi ako tu. Vile vile pia kabla nimkaribishe mzito mmoja hapa, kuna mzito mmoja mzito, ili basi atupe kisa cha kwake pia. Unajua visa hivi huwa viko tofauti tu, mambo yanakuwa tofauti tu. Atatujuza cha kwake kimoja, viwili, vitatu, kadri na vile muda utaruhusu, kabla tuweze kumalizia. Lakini wacha nichukue simu moja hapa. Bili sema hello.
Hello.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe Viki.
Amen.
Ni Eliza.
Eliza, karibu.
Asante. Mi tabia yenye huwa nachukia ni mtu anakupigia simu, we unafikiria anakupigia simu, unaenda kureceive, alafu anakata simu.
Yaani anakuflash.
Ati anataka we umpigie. Alafu tena kuna mwingine ni rafiki yangu tu alikuwa ananipigia simu, mimi nilikuwa nafikiria ananipigianga simu, kumbe hakuwa anapiga simu. Nikafikiria ananipigia, alafu akakata. So nikampigia simu zingine tena akafanya hivi, hata awe na pesa hawezi kupigia simu, imagine anataka tu wewe umpigie simu.
Yes. Hii. Okay.
Hiyo ni tabia mbaya.
Okay, sawa sawa.
Haya, watu wa kuflash, natumai ujumbe umefika. Mmoja hapa anasema kazi safi wangu MC, bariki kazi ya mikono yako, salimie, salamu zimefika, zifikie mchungaji Joshua sawa sawa. Vile vile mwingine anasema pale huyo ni 1GB. Alafu mtu mzima kusema uongo, landlord alienda akisema uongo kunihusu, nilikasirika hadi wa leo siwezi muongelesha, hizi tabia zinaudhi sana. Hasa huwezi muongelesha na bado unaishi kwake. Haya, chunga sija akakwambia hama kesho. Kwa hivyo chunga sana. Pita pita makubwa hayo. Huyo ni Helen tunapozidi pale. Naam, nilikujuza kwamba na mzito mmoja ama niseme ni mzitore. Bila shaka wacha usikie tu sauti yake, kwa wale ambao wanasikiliza pale sauti yake. Habari dadangu.
Niko salama sana.
Yes.
Asante kwa kunialika.
Leo nimekupa mwaliko.
Mhm.
Leo ni siku ya Wednesday, na twashukuru
Tunasema it's WCW.
WCW.
Mm.
Okay. Unaweza sema in full?
It's a Woman Crush Wednesday.
Okay. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Anyway, ni
Social media hapo tunaelewa.
oh, ni social media.
Eh,
Naam. Haya, sema kitu watu wa social media tunawaelewa. Naam.
eh,
Ni Monica Kamukwa mwenyewe.
kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Tumekuwa tukiweka kuhusu vitabia vingine ambavyo ni vya ajabu ajabu. Kuna mmoja amesema, mwingine anaenda kwa ofisi, amevaa vizuri mwanadada, vile unaona vile umevaa hivi.
Mm,
Amecha mdomo, sijui ulikuwa unakula nini mdomo? Naona mdomo inakaa like okay. Amevaa vizuri hivi, amejikwatua kwatu kwatu suti hivi. Unaona vile unakaa?
mm.
Alafu anaiba tissue kwa ofisi. Really?
Labda ana nyumbani.
Kabisa unaweza nunua makeup lakini tissue huwezi. Na anyway, kunayo mengi tu. Labda lile ambalo umeshuhudia.
Lile nimeshuhudia kwanza,
Ama kile ambacho labda umesikia, unaweza ongea juu yake.
kwanza kwa simu.
Mhm.
Kwa simu, mtu amekupigia simu ama umempigia.
Yes. Ehe. Ehe.
Okay, acha tuseme mtu amenipigia.
Yes.
Amenipigia simu, sana sana ni mtu ambaye una namba yake.
Mhm.
So utasema hello.
Mhm. Nataka yeah, angalau ajibu.
Nilikuwa nakwambia introduction.
Badala ya angalau intro kidogo.
Angalau aseme.
Naitwa so and so.
Yes.
Ehe.
Haya, ingine bado tu kwa simu.
Na ehe.
Mtu amekupigia simu.
Mhm.
Amekupigia Mandala, hauna namba yangu.
Yes.
Ama umenipigia na sina namba yako.
Naam. Naam.
So badala ya kusema pokea simu vizuri, sema
Ni sema tu.
sema. Hata sitaki kujua ni nani, sitaki kujua ule mwingine anasema nini.
Ehe.
Sasa chuani.
Ni ile sema.
Sema, we sema na umalize ukate simu uende.
Yaani maliza so, nikusaidieje?
Uendelee na shughuli yako.
Maliza maneno yako. Mhm.
Maliza story yako na uende.
Inaonyesha kiburi kidogo.
Sana.
Ehe.
Sasa hata ule mtu kama ulikuwa unamuitia kitu, si utakata tu simu.
Una change mind.
Unakata simu na unaachana naye.
Mhm.
Haya.
Naam. Na kuna lingine labda hapo kwa simu imefanya nikumbuke. Unapata mtu amekupigia simu na baada ya kupigia ni namba ambayo huna, na kuna uwezekano labda pia naye ameomba namba yako. Kwa hivyo anapokupigia anafika mahali anakuuliza, we ni nani?
Mhm.
Yeye ndiye amekupigia na anakuuliza we ni nani, na hajakwambia yeye ni nani. You know, courtesy inakudai kwamba naweza sema mimi naitwa Victor, nazungumza na nani?
Mhm.
Hivi itakuwa vizuri. Lakini nimekupigia alafu unasema hello, alafu we ni nani? Na wewe ndio umepiga, ulikuwa unapigia nani?
Naona kidogo tunafaa kuwa na phone etiquette, shule ya phone etiquette.
Naam. Simu zilikuja pasipo shule ndio zinaharibu zaidi.
Eh, sasa hapo itabidi watu wengine waende shule ya phone etiquette.
Ehe. Naam. Yes.
Haya.
La ziada?
La ziada, kuna tu moja.
Ehe. Aha, basi ndio hiyo. Hiyo moja tu.
Hii moja.
Ehe.
So umepata mgeni pale nyumbani, pengine umeenda kwa shangazi ama umetembelea mtu wa familia tu, amekuja kwako akatembea.
Mhm. Yes. Mhm.
Umemtengenezea malazi mzuri, amelala, kalala vizuri, hadi akaota.
Mhm. Yes. Ehe. Akaota ndoto. Kaota akikula.
Kisha asubuhi ameamka na ameamka na hakuna yale malazi ameacha tu vile
Ameamka ameshiba. Yes. Mhm. Ni kama alikuwa anapigana na watu huko.
vile tu alivyolala ameacha hivyo, yani hajatengeneza,
Blanketi moja imeanguka chini, ingine kwa zinakaa shagala bagala. Hivyo hivyo.
yani hakuna kile ametengeneza, ameiacha tu hivyo.
Walimwambia ni hoteli, kuna attendant wa kumtengenezea.
Mm-hmm. Kuna attendant wakuja kutengeneza
Nafikiri ni tabia mbaya.
sana sana, na inaudhi.
Kwa wenye tabia kama hiyo, kama kwenye tabia kama hiyo si vema. Umealikwa ni kwa hisani tu, mtu amekutengenezea, alafu naache ikiwa shagala bagala, ni tabia mbaya.
Na si mgeni tu, kuna watu wenye wako na hiyo mazoea wabadilishe pia.
Mhm. Mhm. Okay.
Asante sana Monica.
Asante.
Na kuna mmoja hapa anasema Vic, salimia sana Monica Kamukwa, ni Onesmus Chalo kutoka Mlolongo.
Nimesalimika sana.
Amekusalimu. Alafu mwingine anasema Viki, umgote sana huyo mzitore Monica Kamukwa, nice day. Sio choka. Naona kuna watu, kuna mafans wa kwako hapa.
Wapo?
Kwa sana. Okay, sawa.
Sana.
Sawa Monica.
Haya, asante.
Nashukuru. WC.
WCW.
Haya, wewe jipe raha na hiyo. Waje. Mimi msikilizaji.
Kwa wale wanaielewa, wana maswali mengi.
Unajua wengine wetu umri pia inatuchenga, so unapata vitu kama hizi zingine zinatupita. Kwa hivyo
Kwanza ikiwa ni initials, utafikiria ni kampuni.
Monica, sawa. Mpendwa msikilizaji, tutapiga ukingoni.
Haya, bye.
Nashukuru sana, huyo ni Monica Kamukwa mwenyewe kwa mwaliko basi ameweza kufika, na nashukuru sana. Mungu akutende wema, tuadiane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Saa 4 utakuwa naye Benson Mwanza pamoja na dadake ama dadangu pale Hilda Rop, na vile vile mwendo wa saa 10 utakuwa na kina dada wawili pale kina Msilivi pamoja na Kasfin kwenye kipindi cha Mavuno. Mungu akutende wema hadi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kina kibao pale mimi ni nyota ambacho kinakujia baada ya muda usiokuwa mrefu. Shalom and God bless you.
Hosana Macheo na Victor Mandala.
Naam, nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Huyu amekuwa ni mwenzangu, pole hukuweza kumuona, lakini basi anajulikana kama Monica Kamukwa. Kwa hiyo basi Mungu akutende wema. Tuadiane tena pana majaliwa. Make sure chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, copy the link and share, alafu nipe thumbs up, inamaanisha like. Kwa hivyo click tu kwa hiyo notification bell, una click kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell, alafu weka comment yako, nijuze kwenye pita pita za kwangu lipi lilikubamba zaidi, na kando na hayo copy the link and share na click kwa thumbs up. God bless you. Mimi ni VMM, kipenda Victor Mandala. Bye bye. Shalom.